Kuanzia sasa serikali itaanza kuzitazama ajira za vyuo vikuu badala ya kuangalia ubora wa ufaulu, yaani GPA pekee. Sasa waajiriwe kwa kupimwa uwezo wao kwa kufanya usaili. Kuangalia ufaulu pekee wa wanafunzi haitoshi kuboresha elimu, badala yake ni muhimu kuongeza vigezo hivyo katika mapitio ya sera na mabadiliko ya mitaala. Jambo hilo litatazamwa kwa weledi mkubwa. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda leo tarehe 12 Disemba 2022 mbele ya mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango wakati wa mahafali ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania iliyofanyika Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Ukweli kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa wote Mwanza ukiwa mgeni wetu rasmi, na juzi tu tulikuwa Muhimbili ukiwa mgeni wetu rasmi, na leo uko hapa tena. Ni dalili mojawapo kwamba serikali ya awamu ya sita imetoa kipaumbele cha aina yake katika masuala ya elimu. Hilo tunaliona katika ziara zako kututembelea, tunamuona Mheshimiwa Rais, tuko naye mara kadhaa katika maeneo mbalimbali, lakini tunaona vile vile katika hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na serikali kupitia mkakati wa kibajeti. Kwa mfano, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kweli kuna watu wanaamini kuna mkoa Tanzania bara ambao hauna chuo kikuu, na nimeshuhudia mwenyewe watu wakimuomba Rais, tunaomba na sisi tupate chuo kikuu. Lakini ukweli ni kwamba Chuo Kikuu Huria kina matawi kila mkoa hapa Tanzania bara, na yako matawi mawili Zanzibar, moja Unguja na jingine liko Pemba. Na hivyo kuonyesha msukumo wa aina yake katika masuala ya elimu wa serikali ya awamu ya sita. Sasa hivi serikali imeanza na itaendeleza ujenzi wa kampasi mpya ya vyuo vikuu katika mikoa 14 ya Tanzania pamoja na upande wa Zanzibar, katika maeneo yale ambayo hawana vile vyuo vikuu kiacha Chuo Kikuu Huria. Kwa mikoa kama Tabora, kama Katavi, kama Kigoma, kama Kagera, Singida, Manyara na kadhalika. Sasa hivi watakuwa na kampasi za vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, kuonyesha tu jinsi ambavyo serikali hii inatilia mkazo masuala ya elimu. Mimi napenda sana kukushukuru wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais na kumshukuru Rais wetu kwa uongozi mzuri huo ambao umetilia maanani sana masuala ya elimu. Na hapa Chuo Kikuu Huria nacho kimepewa dola milioni 9 katika mradi huo wa Higher Education for Economic Transformation HEET kwa ajili ya kuendeleza ujenzi, na kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, fedha hizi zitatumika kujenga maabara katika nadhani kanda 7 hapa nchini. Kwa hiyo kutawanya fursa za elimu maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumezungumza masuala ya elimu sana, na msukumo wa serikali ambao unaonekana haraka ni msukumo wa kuongeza fursa, kuongeza usajili. Na makamu mkuu wa chuo ametuelezea Nigeria, China wanasajili, India wanasajili watu wangapi, milioni 3, South Africa na kadhalika, na kwamba Chuo Kikuu Huria na chenyewe kinataka kuongeza msukumo wa kusajili wanafunzi. Na mimi nashukuru sana kusema hili hapa, sehemu moja wapo ni pamoja na kutoa mafunzo ya Kiswahili nje ya nchi. Sasa hivi wanaendesha darasa la Kiswahili Malawi kutokea chuo chetu kikuu Huria hapa. Kwa swala la msukumo wa kuongeza udahili linaendelea, lakini hatuto compromise kwenye swala la ubora. Wakati tunaongeza udahili wa wanafunzi, tunaongeza sasa umakini wetu mkubwa zaidi wa namna ya kuhakikisha kwamba ubora wa vyuo vikuu unaimarika na kuongezeka. Na sisi tunajua katika historia ya nchi yetu tangu tuanze na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza pale Lumumba, tunajua ubora umekuwa ukiongezeka. Zamani ulikuwa unakuwa profesa hivi hivi tu, unaweza kaandika kwenye magazeti ukawa profesa. Siku hizi kuwa profesa inazidi kuwa ngumu, kwa sababu tunataka maprofesa wetu wawe sawa na maprofesa wa nchi nyingine. Tunataka watu wanaoandika thesis hapa wawe comparable na wanaoandika katika zile nchi nyingine ambazo zimeendelea. Katika mageuzi ya elimu ambayo yatakuja, naweza nikatoa vidondoo vichache tu. Swala moja wapo litakuwa ni swala la recruitment ya walimu wa vyuo vikuu. Najua hapo zamani vyuo vikuu vilikuwa mwanafunzi anayefanya vizuri sana ndio anadakwa pale anaajiriwa. Sasa baadaye ikafika mahali tunapewa maelekezo kwamba hakuna nafasi ya ajira. Alafu ghafla mwaka mmoja mnaambiwa sasa mna nafasi 20.
Sasa ile miaka ambayo kuna wanafunzi wazuri sana, amemaliza angeweza kabaki chuoni kuwa mhadhiri, haajiriwi, anatoka anapata kazi sehemu nyingine. Baadaye tunakuja kuajiri watu wengi kwa mkupuo mmoja, tunakuta wale wazuri na wale ambao si wazuri sana. Katika sera ya elimu hilo tutajaribu kulishughulikia kuhakikisha kwamba recruitment ya vyuo vikuu inaendeleza ile tradition dunia nzima. Unamwajiri mtu kwa sababu amekuwa outstanding, sio unamwajiri kwa sababu sasa tumepata fursa, matokeo yake tunaanza kushusha quality. Na tungependa ajira ya chuo kikuu isiwe tu kwa kuangalia GPA. Unaajiriwa chuo kikuu, nafanya interview, nafanya presentation, tunakupima. Maana na GPA nazo hizi kuna msukumo baadhi ya maeneo kwamba GPA mwanafunzi asifeli ili tuendelee kupata hela za kuendeleza chuo. Kwa hiyo kuna GPA na GPA. Kwa hiyo hatuwezi kutumia GPA tu. Chuo kitaangalia mtu aliyefaulu vizuri, afanye presentation, tumsikilize, halafu tumwajiri. Na hata walimu wa kawaida kutakuwa na mkakati mwingine mzuri zaidi. Na vile vile tutaangalia na wanafunzi wetu wanapata PhD, wanapata thesis, wanafanya nini? Hizi public defense zianze kuwa instituted. Kwa sasa hivi tunafanya kama tunajifungia ndani, mtu ana defend PhD yake, ana defend masters. Nchi nyingine ni public, watu wanakuja wanaangalia, wanahakikisha kwamba wamekiandika hicho. Kwa hiyo haya yote Mheshimiwa Makamu wa Rais tutayafanya kwa sababu chini ya uongozi wenu wewe na Mheshimiwa Rais mmetuelekeza tuboreshe elimu. Kwa kazi kubwa ya kuongeza udahili vyuo vikuu ipo, ni kazi kubwa sana itaendelea katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu, ikiwa mojawapo vile vile kutoa fedha za scholarship. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi kuna fedha kwenye mradi wa HIT kusomesha wahadhiri ndani ya nchi na nje ya nchi, wakasome masters na kusoma PhD. Na katika utaratibu huo hata vyuo vikuu binafsi vimetengewa $1 milioni kwa ajili ya kwenda kusomesha wahadhiri, mradi wao ni wa Tanzania, warudi waje kufundisha hapa. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora. Tumeanza sasa kutoa tuzo kwa watu wanaochapisha katika yale majarida ya hali ya juu, yale majarida ambayo lazima umegundua kitu ambacho kina matokeo ukachapisha kule. Sasa hivi katika sayansi na katika elimu tiba ukafanya vile, sasa hivi unapata tuzo katika bajeti iliyopitishwa na serikali. Kwa hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba tunaboresha masuala ya elimu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tutaendelea kukazia hapo hapo. Labda niongeze kitu kingine, mambo mengine matatu haraka haraka. Moja, kuonyesha kwamba kipaumbele cha elimu ya juu cha serikali anayoongoza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wewe ukiwa msaidizi wake namba moja, kwa kweli kinaonekana kivitendo. Mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka kwa kasi zaidi chini ya serikali ya awamu ya sita, kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais anaingia anashika utawala wa nchi tulikuwa tunatoa mikopo bilioni 464, lakini ndani ya miezi miwili tu akatoa agizo ya mikopo iongezwe kutoka bilioni 464 kwenda bilioni 570. Sasa hivi tuna bilioni 654. Juzi azimio la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, moja ya azimio ni kwamba serikali iongeze mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hilo ni kuonyesha kwamba serikali ambayo kwa kweli ni ya Chama cha Mapinduzi inazingatia swala hilo. Kwa swala kuongeza mikopo lipo, kazi kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba mikopo hiyo tunaigawa kwa haki, kwa kutumia vigezo vilivyowekwa. Hakuna kitu kibaya kama kuachia too much discretionary power, kwamba niletee kimemo mimi nimwangalie mtoto wa Bisanda, hebu msaidie mtoto wa Bisanda apate mikopo, wakati Bisanda mwenyewe anaweza kumsomesha mwanaye. Mikopo hautoshi, tungependa kila mtu apate, lakini kama hautoshi tuwape wenye mahitaji makubwa zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuahidi hili la kugawa mikopo kwa haki kwenye wale wenye mahitaji zaidi tutalisimamia bila kutetereka mpaka tuhakikishe kwamba tuna transparency ya kutosha ya namna ya kugawa mikopo hii. Hivyo hata tunavyozidi kuongeza mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu, ugawaji wa mikopo hiyo usitegemee unamjua nani. Ugawaji wa mkopo huo utegemee vigezo ambavyo tumeviweka hadharani, kila mtu ameviona, na tuache kusikia tena kama taarifa CAG kwamba wako watoto yatima waliofaulu vizuri wamekosa mkopo. Anayefanya kosa la kumnyima yatima fursa ya kusoma kwa sababu tu ya kujipendekeza kumpa mtoto wa fulani mkopo, huyo nadhani atalaaniwa vile vile, lakini sisi tutahakikisha hiyo fursa inaondoka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Na limeelezwa hapa Open University na wenyewe wanahitaji mikopo, lakini chini ya uongozi wenu Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wetu aliagiza tutafute fursa mbalimbali za mikopo zaidi, na benki ya NMB imetoa bilioni 200 kwa watu wanaotaka kusoma kwa masharti nafuu sana. Sharti mojawapo kubwa, lazima uwe na fedha zinapitia NMB. Hiyo inatoa fursa kubwa sana kwa watu wanaosoma Open University, kwa sababu wengi ni wafanyakazi, wengine wanapokea mishahara. Ukipokea mshahara wako kupitia NMB, una fursa ya kuchukua mkopo ambao riba yake ni ndogo zaidi kwa ajili ya kusoma. Hiyo ni hatua ya kwanza tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa hizi za wanafunzi wengi zaidi kusoma. Na vile vile kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali kwa mara ya kwanza tangu tuanze cost sharing, serikali sasa imetoa scholarship ya kusomesha wanafunzi waliofaulu sana katika maeneo ya kipaumbele. Wanasomeshwa na serikali, sio kwa mkopo, wanasomeshwa kwa serikali mpaka wanamaliza. Nadhani profesa pale mwanasayansi, ungekuwa na wakati huo ungesomeshwa hivyo bure chuo kikuu, kama unasoma elimu tiba, unasoma engineering, unasoma sayansi. Na sisi kwa chaguo letu sisi wenyewe bila maelekezo tuliamua kuita bila kibali kwamba hiyo itaitwa Samia Scholarship, na watu wamefurahi sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, inaendelea. Mawili ya mwisho, moja la mitaala, na nitaendelea kulieleza kwamba tumekamilisha takriban kazi yote ya mapitio ya sera ya elimu ya 2014 kama alivyoelekeza Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tumefanya very consultative. Tumekusanya maoni mengi sana. Nadhani mkutano wa mwisho Profesa Bisanda ulihudhuria. Uliona maaskofu mle ndani, mashehe, watu binafsi, wataalamu, Aga Khan Foundation na kadhalika. Wote tumekuwa tukifanya mapitio haya. Vichwa wale tumekamilisha sasa hivi. Sasa hivi tuna mapendekezo. Madhali tuna mapendekezo, sasa ni mapendekezo ya Wizara ya Elimu. Tunasubiri mchakato kidogo ukamilike, yao ni mapendekezo ya serikali, yawekwe hadharani, yajadiliwe tena, na nyie viongozi wetu mtasikia mjadala unavyokwenda, alafu baadaye tutakuja kuomba maamuzi. Lakini nawahakikishia kwenye mapitio haya yako mageuzi makubwa sana katika sekta yetu ya elimu, yanazingatia sana maelekezo ya rais wetu. Nitawaambia tu siku moja akiwa Zanzibar aliwahi kusema hivi, kazi ya ualimu nayo tuirudishie hadhi. Imefika mahali mtu akikosa kazi anaambiwa umekosa kazi kabisa. Hata ualimu umekosa. Chini ya mageuzi haya, mapitio ya sera hii, hakutakuwa tena na swala la hata ualimu umekosa. Kupata kazi ya ualimu itakuwa ni privilege ambayo inatokana na kufanya vizuri zaidi kuliko masomo mengine yote. Lakini haya hiyo ni dondoo tu kwa sana na mkoto, kwa sababu rais wetu alitoa maelekezo na tayari iko kwenye sera. Na mitaala imepitiwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hizo sera rasimu zote ziko tayari. Tunajua kuna mchakato wa ndani utaisha, alafu tutatangaza yale mageuzi makubwa ambayo tunayafanya. Tunaamini baada ya mchakato wa ndani tutakuwa na kongamano kubwa ambao Watanzania wote wataona sera hizi, wataona mitaala hii. Tutakuwa na mjadala wa mwisho alafu tutakwenda mbele. Lakini mimi nasema kwenye elimu, nasema with confidence, yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ya mwisho, Chuo Kikuu Huria. Kuna clip moja ilikuwa inazunguka, watu wanaiangalia na wananitumia kama waziri wa elimu. Nadhani hata wewe mheshimiwa utakuwa umeona, waonyesha watu wanaweza wakaendesha elimu bila majengo, bila campus na kadhalika. Education without real estate of some sort. Sisi tutaendelea kuwa na campus, tunapenda kwa sababu ni socialization, lakini Chuo Kikuu Huria kina fursa ya pekee, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutusaidia kupunguza gharama ya kutoa elimu, kuwapa watu fursa kujifunza pale walipo kwa kutumia elimu ya masafa. Kama ulivyotuelekeza kule Mwanza, tutaendelea kukisimamia na kukisupport chuo hiki ili fursa hii muhimu na yenye gharama nafuu zaidi iendelee kukua hapa ndani ya nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kutoa fursa ya elimu, Chuo Kikuu Huria kinatoa fursa ya kutoa elimu bila ukomo. Tulimuona Mheshimiwa Dugange, naibu waziri, Mheshimiwa Faustin Ndugulile walipata degree, nadhani Mheshimiwa Ndugulile alipata degree ya sheria pale. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yeye ni daktari, medical doctor, ana degree zake, lakini kwa sababu Chuo Kikuu Huria kinatoa fursa ya kusoma kwa masafa, akiwa bado ni mbunge na shughuli zake nyingi, ameweza kusoma na hatimaye kuhitimu. Na wewe ulimpa heshima kuja kama mgeni rasmi siku chancellor wetu anamkabidhi degree yake pale Mwanza. Hii ni fursa kubwa sana kwa Tanzania. Elimu haina mwisho. Chuo Kikuu Huria kitatusaidia sana kuleta elimu bila ukomo.